Okay, all right, that's fine.
Mm.
Blue Boy on your radio, Millard Ayo, kama dawa kama sawa, na hapa ni Mjengoni Clouds FM baby. Tunajua tunapokea salamu nyingi sana kutokea Kilombero mpaka Mvomero, hiyo ni 88.7 mji kasoro bahari Morogoro.
Namna gani?
What's going on?
Oh yeah.
Ni aje, ni vipi hapo Morogoro? Habari zenu pia watu wa Mtwara na Lindi, hatujawasahau kabisa, tuko tu sawa, tuko tu hapo, tumekaa juu kileleni kaa watu. Sasa hivi ni mida ya page namba 2 kwenye countdown ya Amplifier, lakini pia kabla hujapewa page namba 2 pia kama unatumia sim card ya Yas, sijui kama utakuwa umeona, of course, sijui kama utakuwa umezingatia.
Mm.
Kama utazingatia basi utaona mabadiliko kwenye kasi ya internet. Kuna vitu kadhaa utakuwa unaviona tu vinakimbia sana sasa hivi tofauti na mwanzoni. Ni siku 100 za Yas madarakani, yani Yas toka wamebadilisha jina kutoka Tigo kwenda Yas. Sasa hivi yani vitu vingi sana vimebadilika. Kumbuka pia kampuni ya Yas ilivyonunuliwa walitangaza kwamba wameweka kama trilioni hivi ya Kitanzania. Yani hiyo pesa inakwenda kwenye mitambo tu. Hiyo pesa inakwenda kuboresha teknolojia na kuifanya iwe teknolojia ya kasi zaidi. Na ndio maana sasa hivi kwa mfano mimi juzi kati hapa nilienda zangu Chato kule, niko barabarani tu kutoka Chato mpaka Mwanza pana kipande pale kama ni 3 hours hivi.
Mm. Mm. Ehe.
Lakini fresh kabisa napata LTE, yani hiyo unyama.
Unang'aa namna hiyo.
Nang'aa internet kama vile niko town hivi. So unaweza ukaona juzi kati pia nilienda, kuna wakati nilikwenda Nairobi mwaka jana na nika drive kutokea Arusha mpaka Nairobi.
Mm. Mm. Yeah.
Pale katikati pia nilienjoy maisha.
Nice.
So you can tell kwamba Yas wako vizuri. Zingatia hayo tafadhali. Ni 100 kwa 100 na Yas.
Oh yes.
Yeah. Okay. All right.
All right. Uh-huh.
Basi sawa, ni mida ya page namba 2 ya Amplifier.
Mm.
Kwenye page namba 2 ya Amplifier leo Frida Amani.
Ehe.
Ushawahi kusoma boarding?
Hapana.
Au kuwahi kusoma boarding eh?
Hapana, sikufanikiwa kusoma boarding. Chuo ndo nilianza kukaa mwenyewe.
Okay.
Ila nimewahi kuzunguka na watu wengi wa boarding, kwa hiyo nazijua vizuri stories za boarding.
Unajua story kibao za boarding?
Sana. Wewe umesoma boarding?
Ah, sijawahi kusoma boarding kusema kweli. Yeah.
Mm.
So kwenye habari ya Amplifier page namba 2,
Yeah.
unajua jinsi ambavyo wanafunzi huwa ni watundu.
Mm.
Na wakati mwingine ile mambo ya kutoroka shuleni ni kesi za kawaida sana kwenye shule zile za boarding ama za day.
Mm. Of course. Mm.
Sasa kuna kisa ambacho kimetokea kimesababisha mpaka mwanafunzi kupoteza maisha.
Do, Mungu wangu.
Kwa hiyo taarifa ya leo inakuja ni kukamatwa kwa mkuu wa shule pamoja na mlinzi.
Mm.
Ehe. Taarifa inasema kwenye kichwa cha habari, mkuu wa shule na mlinzi wakamatwa kwa kudaiwa kumuua mwanafunzi kwa kumchapa na waya, wakimtuhumu kuruka ukuta.
Mm.
Jeshi la polisi mkoani Rukwa linawashikilia mwalimu mkuu pamoja na mlinzi kwa kosa la kuwajeruhi wanafunzi watatu na kumsababishia mmoja wao kifo kwa kuwapiga wakitumia nyaya za umeme kwa tuhuma kwamba wanafunzi hao walitoroka bwenini kwao na kuruka ukuta wa bweni la wasichana na kuingia katika mabweni ya wasichana.
Mm. Mm.
Amplifier inaye kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa SM Masija kwenye sabu ya Amplifier ukurasa namba 2.
Hili ni tukio la mauaji lililosababisha sasa wakamate mkuu wa shule pamoja na walinzi wawili wa shule ambapo wanatuhumiwa kumuua mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Kagwa anayeitwa Novatus Mgeni mwenye miaka 15. Hawa tuliowakamata kama nilivyosema ni pamoja na mkuu wa shule ya St. Kagwa ambaye anaitwa Zakaria Mwasenga ana miaka 47, lakini wengine tuliowakamata kama nilivyosema ni walinzi wa shule hiyo ya St. Kagwa. Mmoja anaitwa Michael Donsiano ana miaka 33 na wa pili Geoffrey Simon ana miaka 30. Hawa ni kwamba tarehe 23 mwezi wa 3 2025 majira ya saa 8 usiku watuhumiwa hawa waliwashambulia wanafunzi watatu kwa kuwapiga na waya wa umeme, na hii ilitokana na kuwatuhumu wale wanafunzi ambao wote ni wa shule ya sekondari Kagwa kwamba waliruka ukuta wakaingia kwenye shule ya sekondari St. Kagwa, na kwamba baada ya kuingia kwenye shule hiyo waliingia kwenye mabweni ya wasichana. Kwa walivyokamatwa ndipo wakashambuliwa na huyo mwalimu pamoja na hao wanafunzi.
Basi wanafunzi hao baada ya kuwa wameshambuliwa walifikishwa kituo cha Sumbawanga, kituo cha polisi Sumbawanga, na hatimaye hospitali ya rufaa Sumbawanga kwa ajili ya matibabu. Wanafunzi wawili walitibiwa na kuruhusiwa, lakini huyu Novatus yeye hali yake iliendelea kuwa mbaya na hivyo akahamishiwa hospitali ya rufaa ya Kanda kule Mbeya ambako alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Kwa hivyo tunalo tukio hilo la mauaji na watu hao tunaendelea kuwashikilia wakati tunakamilisha upelelezi wetu. Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa tunatoa wito kwa wakuu wa shule, walimu, lakini hata na wale wasimamizi wa taasisi za elimu. Pale mwanafunzi anapokiuka taratibu za shule, basi watoe adhabu. Kama kuna ulazima wa kutoa adhabu, watoe adhabu kwa mujibu wa taratibu zilizotolewa na Wizara ya Elimu.
I say.
Noma.
Rest in peace kwa huyo mwanafunzi.
Mm.
Inauma kama mzazi, inauma sana, inauma sana sana sana.
Sana sana.
Lakini pia nafahamu walimu huwa wanapitia changamoto ya kukutana na watoto, pengine ni watundu, unajua na mtoto ni mtoto tu.
Mm. Mm.
Na walimu ndo walimu wetu, ndo watu ambao wanatuguide, wanatupokea, wanakaa na sisi miaka mingi sana kuelekea
Mm. Yaani wanakuwa kama wazazi pia.
kwenye njia zetu za mafanikio au za utafutaji.
Mm. Mm.
Lakini inabidi wapunguze hasira.
Yeah. Da.
Nakumbuka mimi nilisoma day, na pamoja kwamba nilisoma day, tulikuwa tuna walimu wakali by the way.
Mm. Mm.
Na moja kati ya vitu ambavyo vilifanya mimi niwaogope walimu, especially mimi nilikuwa sipendi mambo ya kuchapwa chapwa.
Mm.
So masomo ya walimu wote ambao walikuwa wananichapa, yani walikuwa wanakuja, kuna yule mwalimu mmoja alikuwa ikifika zamu yake ya kipindi, kwanza haingie, anaacha kwanza kamuda kanapita, mnakuwa kama ni movie hivi, ukimya.
Mm.
Alafu baada ya hapo anamuita, anatuma mwanafunzi amuite mwanafunzi wake pendwa darasani ambaye alikuwa anafaulu somo lake.
Mm.
Kwa yule mwanafunzi pendwa anaenda kwenye ofisi ya mwalimu, anachukua rundo la fimbo, anapewa fimbo.
Mm. Hiyo ni abuse kabisa.
Ile rundo lile linaletwa pale darasani, linaangushwa pa.
Mm. Hatari.
Hapo mwalimu hajaja ujue, yani kama movie.
Yaani na kutengenezea uoga kila kitu hapo.
Yeah. Yes. Kusema ukweli, somo la huyo mwalimu mimi sikulifaulu. Na walimu wengine wote ambao walikuwa ni wakali. Na masomo ambayo mimi niliyafaulu form 4 ni masomo ambayo walimu wote walikuwa wachapi.
Mm. Mm.
Wote yani walikuwa very friendly yani.
Mm.
Mwalimu wa English, Kiswahili.
Mm. Sio kwamba ndo akili yako ilifikia hatua hii.
Hapana.
I'm joking but nakuelewa.
Lakini nilikuja nikajifunza baadaye, nilikuja nikaondoka shule hiyo nikaenda kwenye shule nyingine kurudia.
Mm.
Huwezi kuamini.
Kumbe uliwahi kurudia form 4 au?
Niliwahi kurudia shule. Form 3.
Yaani unakaa na mtu kumbe amewahi kurudia.
Mimi of course huwa sipendi kuficha historia yangu kwa sababu au mapito yangu, kwa sababu naamini kuna wengine pia ambao wanaweza wakajifunza au wakapata nguvu kunyanyuka.
Of course.
You know?
Mm.
So nilirudia form 3, lakini ile uwezi amini nikaja nikagundua kwamba uoga ndio ulinisababisha mimi kufeli kule, kwa sababu haya masomo nilipokuja kurudia shule nyingine da, uwezi amini sikuwahi kupata F hata moja.
Mm. Ah, kwa hiyo means kwamba unge.
Na mahesabu na masomo mengine yote nilipata B, sikuwahi kupata A, lakini nilipata B nyingi na C.
Mm. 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 Mm.
Umeshanielewa?
Nimekuelewa.
Masomo ambayo sehemu nyingine walimu kwa sababu walikuwa wakali nilipata F, lakini kwenye kurudia huwezi amini Frida.
Yali mm. Mm. Sometimes unajua kukiwa kuna moment ambayo ni iko juu sana, yani labda mwalimu ni mkali sana, hata akili yako inashindwa kufocus na anachokielezea, unakuwa na uoga wa kukosea na nini.
Yeah. Yes, unakuwa na uoga
Hata ile ya si ndio hivyo hivyo, unakuta mzazi ambaye anapiga sana mtoto na ndo watoto wake wanazidi kudata vile vile, yani huwezi kuambia chochote kwa sababu labda wanazoea hiyo, au anaacha kufocus na wewe, anakuwa anakuchukia, so hata umuelewi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mambo mengi.
I said nilijifunza sana. Hiyo imenipa mi experience nzuri sana. Yaani nilijifunza.
Mm. Noma.
Na hapo kwenye kupiga sasa, nakumbuka kuna wakati nilikutwa na mwalimu wangu mmoja hivi, namuigilizia mwalimu mwingine kutembea.
Mm. Mm.
Yaani shuleni mimi ndo nilikuwa mwanafunzi pekee ambaye naweza nikamuigilizia yule mwalimu kutembea.
Mm.
Na nikampatia, na wanafunzi walikuwa wanacheka. Sasa ukipita kwenye zile time za break au zile time ambazo mwalimu hayupo darasani, yani kipindi kiko free, nachukua kijiji changu, wataniita tu wenyewe.
Mm. Mm. Unachukua kijiji chako nini? Nawajua kama nyie, nawajua nyie.
Sasa siku moja kwa bahati mbaya nikawa namuigilizia yule mwalimu kutembea, afu akaingia mwalimu mwingine.
Yeah. Mm.
Mimi nachekesha, wale wanafunzi wenzangu wanacheka, wanaona ninavyoigilizia wanacheka.
Mm. Mm.
Mimi najua wanacheka kwa sababu naigilizia, kumbe wanacheka pia kwa sababu wamemuona mwalimu amekuja.
Mwalimu ameingia we. Mm.
Bwana, yule mwalimu alivyokuja pale, alivyonikuta naigilizia, alinipiga kibao Kwa mkono wa kulia.
Mm. Mm.
Hapa kuna na alama hapa hapa. Mpaka sasa hivi zipo kwa mbali.
Kisa hicho kibao chake.
Yes, kwa mkono wake wa kulia alinipiga, alikuwa amesema ameshika funguo.
Kwa hiyo ikakuweka.
Kwa zikanichana, ilikuwa balaa kabisa.
Sasa kwa nini jamani?
Ilikuwa balaa.
Sawa, tunaelewa hiyo ni kitu kibaya na nini, lakini kuna namna ambayo ukimwadhibu mtu na anapitia adhabu kwa ukubwa tu vizuri.
Yes.
Mimi nimewahi kuchapwa fimbo 49. 49. Hiyo siwezi kuisahau. Na sababu kubwa ya kuchapwa vile nilichelewa, nilifika saa 4.
49.
49, alafu mbele za watu yani madarasa shule ilivyokuwa, sijui form 4, sijui form 3, sijui nini, wote wakawa wananiona sababu yani ananipiga. Kilichokuwa kinampa hasira ni kwamba unajua ukimchapa mwanafunzi akiwa analia nahisi umeshinda kama mwalimu.
Yeah.
Sasa mimi na ndo nilikuwa kwenye utoto wangu wa mimi nunda uniambie kitu.
Yeah. Yeah.
Alinichapa sikulia mikononi, lakini nilivimba, yani vidole vyote vilivimba kabisa, na ilinisababisha nisiende wiki 2 shule.
Do.
Mzazi alienda shule. Na hiyo nilichelewa, nilifika saa 4.
Noma.
Hiyo experience nimewahi kuipitia kabisa. Namjua hadi jina, siwezi tu kumtaja hapa.
Sema bana, walimu ni wazazi wetu bana. Lakini wawe wazazi wetu pia vizuri.
Yeah.
Yani katika adhabu, afu unajua pia ukiwa na deal na mtoto, mtoto ni mtoto tu. Yani akili yake haiko sawa na akili yako wewe mtu mzima. So kuna makosa ambayo anaweza akawa anayafanya, anajua naye ni mjanja au ndo katika stage za ukuaji ile, unaona eh?
Of course.
So ni namna ya kumuelekeza tu, hata kama ni adhabu fulani hivi ambayo haiwezi kugharimu maisha yake au kumuumiza.
Haiwi kuwa hivyo. True.
Teacher aliogopa by the way, kwa sababu mimi baba yangu hiyo shule ilikuwa nasoma ni ya kijijini, kwa hiyo baba yangu anajulikana pale kijijini ni mtata. Kwa hiyo sasa alivyorudi nani ofisini, walimu akawa na wakasimulia, bana nimepiga mtoto kule anatokwa na damu, ndo mimi hapa sasa. Mtoto gani? Wakasema Millard. Ai, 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 ai.
Umeisha.
Umepiga mtoto wa Chali. Wewe babangu alikuwa anajulikana ni mtata kidogo. Kwa alikuwa anaitwa Chali jina lake la AKA. Kwa akasema da, unamjua babake huyo?
Noma.
Teacher akahaha, baadaye akaanza kunifuata, akaniomba msamaha, kesho yake akanitafuta, akaniita pembeni ya shule kule kwenye garden, akaniambia vipi, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea salama. Baba vipi, umemwambia? Sasa mimi sikumwambia babangu. Lakini nikamdanganya teacher, nikamwambia nimemwambia, anasema anakuja.
Wewe na deserve kupigwa bana. Wewe kama uko mtundu sana. Noma.
Lakini nilitaka pia ajue kwamba bana mzazi ameona hichi kitu ambacho umefanya sio poa.
Sio poa, yeah.
Alafu kuanzia siku hiyo akaanza kuwa rafiki yangu na nini, anaweka karibu, saa nyingine chai chukua, akifika sehemu ananichekesha. Nadhani akajenga urafiki kwamba aligundua yani kwamba alichofanya sio sahihi. Noma bana.
Noma sana.
Hata wazazi tu huku nyumbani yenyewe sio poa watoto wanavyowapiga hivi. Unaona, kuna ilikuwa mwaka jana yule mwanamke alimpiga mtoto wake, ilikuwa ni Mbezi ya Kimara nadhani.
Sio sawa.
Polisi wakaingilia kati wakasema yule mwanamke ashakamatwa. Ni noma, sio poa.
Afu yani again kama ulivyokuwa unasema mtoto ni mtoto. Tafuta tu balance yake.
Kabisa. Hii ni hesabu ya Amplifier, page namba 2 ndio hiyo. Page namba 3 coming up next.
Oh yeah.